Wapendwa wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapotafakari neno la Mungu na kumwomba Mungu. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Na kipindi ambacho tunacho ni kipindi cha kutafakari neno la Mungu, na ujumbe ambao Roho wa Mungu amenipa ni kwamba tuheshimu sadaka ambazo watu wanamtolea Mungu. Heshima ya sadaka ambazo watu wanamtolea Mungu. Na mstari wa Biblia ambao ninaingia nao ni Hesabu 18 ule mstari wa 8. Hesabu 18 mstari wa 8. Kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa. Maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu milele. Mungu Baba, ninakuja kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pamoja na mwenzangu. Ninaomba toba na utakaso. Naomba unisafishe moyo wangu na dhambi yote iliyoko ndani ya moyo wangu na ndani ya roho yangu na kwenye mwili wangu. Ninaomba unisafishe kwa damu yako. Ninaomba unitakase kwa roho wako. Lakini pia ninaomba umtakase mwenzangu anayesikiliza kipindi hiki ambaye tunashirikishana katika kutafakari na katika kuomba. Naye pia Baba, ninaomba umtakase roho yake, naomba umtakase nafsi yake, naomba umtakase na mwili wake. Roho Mtakatifu, wewe ni mtakatifu, ninaomba umhudumie mwenzangu kama unavyonihudumia mimi. Naomba uwepo wako kwake na kwangu. Na tunapoungana kutafakari maneno haya, Baba, ninaomba ukamate ulimi wangu, kamata na fikra zangu, ninyang'anye uhuru nilio nao, ili niyaseme haya maneno yote kwa ujasiri. Ninaomba uninyang'anye utashi nilio nao, ili niyaseme haya maneno yote bila aibu, bila hofu, bila wasiwasi, bila mashaka. Baba, ninaomba uniwezeshe kwa jina la Yesu. Lakini pia naomba msaada wa Roho wako Mtakatifu awawezeshe watu kuweza kuyaishi haya maneno, yasionekane kwamba ni mzigo. Na hata kama walikuwa wamekosea, ninaomba Baba uwasaidie waweze kuanza upya. Katika jina la Yesu naomba kushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu, ujumbe ambao Mungu Baba amenipa ni ujumbe kwa kanisa unaohusu sadaka na namna ambavyo watu wanatumia sadaka na michango mbalimbali ya kwenye makanisa. Aliniletea kwa mfumo huu. Alinionyesha kanisa ni kama vile linajengwa ama kanisa linakarabatiwa, yani kunafanyika ukarabati wa kanisa. Kwa hiyo kwenye hilo kanisa wanapaka rangi kwa mfano, wanapaka polishi kwenye viti labda vya mbao, wanatengeneza nyaya, wanafanya wiring kwa upya, wanafumua madali, wanatengeneza kanisa kwa upya. Halafu nikaonyeshwa kuna mtumishi kama askofu amevaa kofia, amevaa majoho yale manguo ya kiaskofu. Halafu yule mkandarasi akawa anapeleka kama makadirio, quotation za gharama za ujenzi wa hilo kanisa. Sasa yule mkandarasi kwa mfano aliweka pale kwamba labda gharama zote za matengenezo hayo labda ni milioni 80. Huyu askofu akamwita mkandarasi kwenye ofisi yake, halafu akamwambia andika milioni 160. Halafu ile milioni 160 huyu mkandarasi nafsi yake ikawa inauma. Kwa sababu gani? Anasema huyu si mtumishi wa Mungu, anatakiwa afanye haki, awe kielelezo cha haki. Kwa nini mimi ni mtu mwovu? Mimi ndo nilipaswa nimwandikie makadirio ya uongo. Inakuwaje huyu mtu ambaye watu wanamwamini na anawakilisha sura ya Yesu anaingiza pesa ya uongo? Kwa hiyo huyu mkandarasi akawa anakataa, lakini akalazimishwa. Alipolazimishwa ile milioni 100, yanatoa mfano sasa, 160 ikatangazwa kanisani kwamba gharama ya ujenzi na matengenezo ya kanisa ni milioni 160, lakini gharama halisi ya mkandarasi ni milioni 80. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo sasa ndio Roho Mungu akanieleza kwa habari ya kwamba sadaka zake, yani tunadharau sadaka yake.
Sio kwamba mimi ni kama Mungu ameniweka pembeni. Na mimi yani ni kama sehemu ya kanisa. Mimi ni sehemu ya kanisa. Kwa hiyo Mungu anaponihusisha, maana yake mimi nimezembea kuombea kanisa, nimezembea kuombea viongozi wangu wa kanisa. Kwa hiyo na mimi pia sio kwamba mimi nimepona kwenye hicho kibano. Yaani Mungu haangalii mambo kiholela. Na mimi pia siwezi kusema yule askofu ndio anayehusika ama askofu fulani ama ndio wachungaji wanahusika. Hapana. Mimi ni sehemu ya mhanga. Na kwa hiyo kama Mungu ataleta kiboko, hata mimi nitapata maumivu ya hicho kiboko. Ndio maana yake. Kwa hiyo ninapoyaleta haya, sinyooshi kidole kuwalaumu wale, ninajinyooshea mwenyewe vidole vitatu. Vidole vitatu. Kujinyooshea mwenyewe kwamba kama ningaliomba, kama ningalisimama katika nafasi yangu, hayo yote asingetokea. Unaona? Kwa hiyo mtu yoyote asichukue hili jambo kama ni la kwake yeye, anaandamwa yeye. No, ni matengenezo. Matengenezo hayo yanaanza na mimi kusimama katika nafasi yangu kwa ajili ya kanisa, kwa sababu na mimi ni sehemu ya hilo kosa, lakini pia na wanaosikia pia walichukua hili kwamba ni kosa na tunatakiwa kumwomba Mungu toba na kurekebisha njia zetu. Kwa hiyo sadaka ni kitu nyeti, kinawakilisha mioyo ya watu. Hawa watu unapowaambia sadaka mtakazotakiwa kuleta ni milioni 160, wao wanaamini kabisa, kwa sababu wanamwamini huyo aliyesema na wanaamini huyo aliyesema ana hofu ya Mungu, kwa hiyo hawezi kudanganya. Kwa hiyo wanaleta ile milioni 160 kwa moyo mweupe, lakini ndani yake kuna udanganyifu. Kwa hiyo mimi ninapopeleka ninajua Mungu Baba amepokea milioni 160. Halafu sasa kumbe Mungu Baba amepelekewa milioni 80. Ile milioni 80 nyingine imefichwa kwa hila. Lakini mimi nimeaminishwa. Ezekiel 16 mstari tunaanzia wa 15 na kuendelea. Ezekiel 16 mstari wa 15 na kuendelea. Lakini uliutumainia uzuri wako, ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita ulikuwa wake. Ukatwaa baadhi ya mavazi yako, ukajifanyia mahali palipoinuka palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake. Mambo kama hayo hayatakuja wala hayatakuwako. Pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na vya fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Sanamu za wanaume manake nini? Maumbile ya kiume. Alichukua sadaka za Mungu akatengenezea viwakilishi vya maumbile ya uzazi vya mwanaume. Ndio anachokisema Mungu hapa. Anasema pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na vya fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Ukatwaa nguo zako za kazi ya taraza, ukawafunika, ukaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao, yani hao watu wengine. Mkate wangu niliokupa, unga mzuri na mafuta na asali nilivyokulisha, ukaviweka mbele yao viwe harufu ya kupendeza, na ndivyo vilivyokuwa, asema Bwana Mungu. Pamoja na hayo, uliwatwaa wana wako, watoto wako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe. Je, mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo tu, hata ukawaua watoto wangu na kuwatoa kwa kuwapitisha motoni kwa hao? Na katika machukizo yako yote na mambo yako ya kikahaba hukuzikumbuka siku za ujana wako, ulipokuwa uchi, huna nguo, ukawa ukigaagaa katika damu yako. Tena imekuwa baada ya uovu wako wote, ole wako, ole wako, asema Bwana Mungu. Ulijijengea mahali palipoinuka, ukajifanyia mahali palipoinuka katika kila njia. Umejenga mahali pako palipoinuka penye kichwa cha kila njia, ukaufanya uzuri wako kuwa chukizo. Ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu karibu, ukaongeza mambo yako ya kikahaba. Tena umezini na Wamisri jirani zako wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba ili kunikasirisha.
Basi tazama, kwa ajili ya hayo nimenyoosha mkono wangu juu yako, nami nimelipunguza posho lako na kukutoa kwa mapenzi yao wanaokuchukia, binti za Wafilisti, walioyaonea haya mambo yako ya uasherati. Pia umefanya mambo ya kikahaba pamoja na Waashuri, kwa sababu ulikuwa huwezi kushibishwa. Yani alikuwa haridhiki kwenye zinaa, yani anafanya zinaa na huyu, anafanya zinaa na huyu, anafanya zinaa na huyu. Lakini sasa Mungu anaongelea kwamba nilikupa vitu wewe. Mungu ndio anayeleta watu walete sadaka. Angalia mstari wa kwanza pale mpaka wa 14. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile ulizaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Kwa hiyo ukiwa unazaliwa, kama walikuwa na kuchukia watu, hutapata maisha mazuri. Ndio anachosema Mungu. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, na alikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Na alikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mkononi mwako, manake bangili, na mkufu shingoni mwako, nikatia azama puani mwako, kile kidani cha puani, na pete masikioni mwako, heleni, na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nao ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwekeza kwa Israeli, aliwekeza vitu vingi, lakini Israeli alipofanikiwa akamsahau Mungu, akaanza kutumia rasilimali ambazo zimekuja kwa jina la Bwana kufanya mambo ya kishenzi. Ndio kitu tunachofanya. Pesa za sadaka unamjengea hawala. Pesa za sadaka unamjengea hawala. Pesa za sadaka unaenda kufanya pati. Mungu hapa amemwambia Israeli kwamba umeshirikiana na Waashuru, umeshirikiana na Wamisri, unatumia pesa za Mungu kushirikiana na wapagani. Unakaa vikao na wapagani, unawalipia accommodation, unawalipia chakula wapagani. Sadaka za Mungu unaenda kutoa rushwa kwa kutumia sadaka za Mungu. Mungu Baba aingilie kati. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakisema, na ndio hiyo taswira iliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye mbingu hizi hali yetu ni mbaya. Kwa hiyo tunahitaji maombi, na Mungu Baba amesema okay, twende kwenye Malaki. Malaki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema hivi: na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia mioyoni, ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani, kwa sababu hamyatii haya moyoni, yani hamzingatii mambo muhimu. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu. Mbegu pale ni mitaji ya watu, mitaji na biashara za Wakristo. Ndio maana Wakristo wengi wanalalamika kwamba biashara zao haziendi vizuri. Kila Mkristo unayekutana naye anasema biashara yangu haiendi vizuri, hakuna mambo mazuri. Mungu amesema nimekwisha kuzilaani kwa sababu ameyatia haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu Kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nazo. Yaani Mungu anageuza, anasema sadaka ni mavi. Sasa nataka uelewe hiyo hasira ambayo anayo. Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeni amri hii ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Roho ya hofu haipo kwa watumishi, haipo. Watumishi wamemzoea Mungu kama braza hivi, eh? Mungu sio braza. Mungu yani Mungu Baba tusaidie. Mungu anatisha. Hafai kuwa naye karibu ukiwa na dhambi, hafai. Hafai. Yani atakukamua, atakuletea kifo ambacho hujawahi kukiwaza wala kukifikiria. Unaona? Kwa hiyo ndivyo alivyo. Ndio maana anaita hata sadaka ni mavi. Ehe. Anaendelea. Anasema sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Makuhani tulionao wanasengenya, makuhani tulionao wanatongoza, makuhani tulionao wanalaani. Yaani kwenye midomo ya makuhani kuna laana tu. Ndio Mungu anachokisema. Hiyo mistari yote nayokupa iangalie na uizingatie. Twende pale kwenye Mika 6, anasema hivi. Maana alikuwa anasema yani sisi watumishi wa Mungu hata tunapochinja ng'ombe inakuwa kama tunamchinjia Mungu Baba nguruwe, yani tunatoa sadaka ya nguruwe. Anasema tunapochinja, anasema inakuwa kama tunamchinjia nguruwe, tunatoa sadaka ya nguruwe. Wewe fikiria, Mungu amesema atolewe mbuzi, kondoo na ng'ombe, lakini anasema mnaponitolea, mnapochinja hizo sadaka zenu inakuwa kama mnaniletea mchuzi wa nguruwe. Ndio Mungu anavyokasirika. Kwa nini? Kwa sababu humu ndani ya maisha yetu tuna dhambi inayokera. Unaenda kutoa sadaka, lakini ndani ya moyo wako una chuki, una uchungu, una ubinafsi, una wivu. Hizo ni tabia za ndani. Lakini pia hata kile tunachokitoa nacho bado hakifanani. Nilikuwa nasema hivi, watumishi wa Mungu wanatakiwa watoe sadaka kubwa kuliko waumini wa kawaida. Sasa watumishi wa Mungu nakuta anatoa 1000, anatoa 2000, halafu anawaambia watu wake, he, nyie toeni nyingi, toeni 10,000 10,000, toeni 50,000 50,000. Yaani mkitoa ndio mnabarikiwa, lakini yeye mwenyewe hatoi. Ninachotaka kusema ni kwamba kwenye ile ambayo alisema Yesu, ngoja nirudie mstari ambao niusoma mwanzoni, Mathayo ile sura ya 23 mstari wa 23 na 24, Mathayo 23, 23 na 24. Anasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Yaani mnatoa 1000 alafu mnataka mle 1,000,000. Yaani mimi kama mtumishi wa Mungu natakiwa nipeleke sadaka 100,000 at least. Lakini unashangaa mtumishi wa Mungu anatoa 500. Yaani yeye anaongoza ibada anatoa 500, anatoa 1000. Halafu anataka waumini watoe 5,000,000. Ndio hiyo anasema viongozi vipofu wenye kuchuja mbu. Mbu kabisa anayetuuma yule mbu mdogo yule, na kumeza ngamia. Yaani wanatoa sadaka inayofanana na mbu, yani sadaka, yani unamchinjia Mungu mbu, kwamba unamtolea Mungu mbu kwenye madhabahu, halafu unakula ngamia. Yaani waumini wanaleta ngamia, wewe unatoa mbu. Unaona? Ni lazima watumishi na ninyi mutoe sadaka kubwa. Kuwa mtumishi haimaanishi kwamba wewe hautakiwi kutoa sadaka. Yesu si ni mtumishi wa Mungu, alitoa sadaka ya mwili wake. Samueli wakati anaenda kumtia mafuta Daudi, Wakati anaenda kumtia mafuta, Mungu alisema chukua ndama pamoja nawe, chukua ndama kwenye zizi lako, nenda kwenye boma la Yese ukatoe sadaka huyo ndama. Yese alikuwa na ndama, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mifugo, lakini Mungu akusema ondoka hapo nyumbani kwako, nenda kwa Yese, utakuta kule atakupa ng'ombe. No, chukua ng'ombe ndani ya nyumba yako, nenda kamtolee Mungu kwenye boma la Yese. Sasa sikiliza, ukitaka kupokea sadaka nyingi, wewe unayetakiwa kupokea, toa sadaka nyingi. Yesu ametoa sadaka kubwa, amesema ni upendo wa namna gani wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ametoa sadaka, Mungu mwenyewe amemtoa Yesu sadaka. Narudia tena, kwa kawaida sisi ndio huwa tunampelekea Mungu sadaka, lakini sasa kwa habari ya Yesu, Mungu amemtoa Yesu sadaka. Mpokeaji ni nani? Ni mimi na wewe ndio tunaopokea sadaka. Yesu ni sadaka ya Mungu kwetu. Mungu ametutolea sisi sadaka. Kwa hiyo sisi ndio wapokeaji wa hiyo sadaka, inaitwa Yesu. Dhabihu moja idumuye hata milele. Yesu, narudia tena, alitolewa kwetu. Aliyemtoa Yesu kwetu ni yule ambaye tumemzoea kwamba yeye huwa anapokea sadaka. Sasa huyo anayepokeaga sadaka, ngoja, kupokeaga sio Kiswahili. Kiswahili ni kupokea, ile ga sio Kiswahili. Sasa huyo ambaye anapokeaga sadaka ndio ametoa sadaka ya mwanaye. Mpokeaji wa sadaka ni nani? Ni mimi na wewe tunaoamini. Ibrahimu alimtoa Isaka sadaka kwa Mungu, Mungu akambariki, akamwambia nimeapa nitakubariki. Sasa Mungu ametoa sadaka kwetu, tunatakiwa sisi tukiri maneno kwenye sadaka ya Yesu, tuombe. Watumishi wa Mungu, hakuna mahali popote ambapo mmesamehewa kwamba msitoe sadaka nyingi. Na sadaka mnazotakiwa kutoa ni kuhakikisha mnawapa wajane na yatima makanisani. Wajane na mayatima walioko makanisani, wapeni misaada, msijifanye hamuoni. Ndio maana tunakula mpaka tunaota vitambi kwa sababu ya kutokuwa na huruma na wajane na yatima. Na vitambi vinakuwa kama cha kuhani Eli. Alikuwa na kitambi kikubwa, na sisi wengine hivi vitambi. Ndio maana nimefika mahali nasema Bwana Yesu, hiki kitambi kipunguze. Hivi vitambi hivi ni vyakula hela za wajane na yatima hivi. Kwa hiyo naomba angalia kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 14, Kumbukumbu 14 mstari wa 28 mpaka mwisho. Anasema hivi: kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako. Ndani ya malango manake ndani ya kigango. Wakatoliki wanatumia neno kigango. Ndani ya kigango chako, ndani ya malango yako manake ndani ya kigango chako, ama ndani ya mtaa wako. Waluteri wanatumia mitaa na wengine wanatumia majina mengine. Na Mlawi manake mtumishi wa kanisa, kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, yani hana fursa za kufanya biashara. Na mgeni, zamani wageni walikuwa wanapita maeneo hayo ili wasaidiwe. Na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, walio ndani ya kigango chako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Fungu la kumi linatolewa ili kusaidia wajane, yatima, mgeni na Mlawi. Mlawi ni mtumishi wa lile kanisa kama mshahara. Lakini sasa unakuta tunakula sisi sana na vitambi vinaongezeka. Ndio maana tunakuwa hata tuna mafuta ambayo hayajapimwa hata TBS. Kwa hiyo unakuwa na litumbo tu limekaa, ukienda kupiga picha litumbo limekaa kama tumbo la nani, kama tumbo la kiboko kwenye maji. Kwa hiyo Mungu Baba atusaidie. Baba, ninakuja mbele zako kwa toba. Ninaomba toba. Haya mambo tunayoyafanya ni ya kijinga, ni ya kipumbavu ndani ya kanisa. Ninaomba msamaha wa dhambi. Ninaomba toba kwa ajili yangu, ninaomba toba kwa ajili ya watumishi wenzangu wote ndani ya kanisa. Baba, mimi sijitengi na upumbavu huu ambao unafanywa ndani ya kanisa. Mimi ni mdau kwenye upumbavu huu.
Nami nimeshiriki ujinga huu. Ninakuja mbele zako kwa toba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya kanisa, Bwana Yesu. Na bado ninahitaja Tanzania nzima mbele yako. Nikianza na Dodoma, ninahitaja mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya Dodoma, ninaomba toba kwa ajili ya Arusha, naomba toba kwa ajili ya Kilimanjaro, naomba toba kwa ajili ya Manyara, naomba toba kwa ajili ya Pwani, naomba toba kwa ajili ya Tanga, naomba toba kwa ajili ya Dar es Salaam, naomba toba kwa ajili ya Lindi, naomba toba kwa ajili ya Mtwara, naomba toba kwa ajili ya Ruvuma, naomba toba kwa ajili ya Iringa, naomba toba kwa ajili ya Njombe, naomba toba kwa ajili ya Mbeya, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Songwe, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Rukwa, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Katavi, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Kigoma, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Simiyu, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Mara na mkoa wa Kagera, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Mwanza, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Geita, wa Shinyanga, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Tabora na Singida, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Morogoro, naomba toba kwa ajili ya Unguja, Bwana Yesu, naomba toba kwa ajili ya Pemba, naomba toba kwa ajili ya bahari ya Hindi na ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa na ziwa Victoria. Naomba toba kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya maeneo yote ya miinuko, hata mlima Kilimanjaro kilele chake, naomba toba kwa ajili yake. Naomba toba kwa ajili ya maeneo ya mabonde, bonde la Ufa na kile kina kirefu kilichopo Tanzania. Naomba toba kwa ajili ya maeneo yote, ninayataja yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kimejificha katika ardhi ndani ya Tanzania ambacho shetani anakitumia kama ushahidi wake kwamba anatakiwa amiliki taifa hili na kutuongoza katika dhambi, ninakileta mbele zako e Bwana. Naomba nuru yako iangaze mpaka ndani sana katika jina la Yesu. Baba, ninaomba utamalaki, lakini naomba toba kwa ajili ya raia walioko Tanzania, wanaume kwa wanawake. Na Baba, ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya ile kero ambayo tumekuletea, hasa tunapotumia vibaya sadaka ambazo watu wanazitoa katika hali ya kiibada. Ninaomba utupe hofu na kukuogopa na kukuheshimu. Baba, ninaomba utusamehe. Mimi ninaomba utusamehe, hata kama hatujafikisha kile kiwango cha maombi, hata kama hatujaomba kwa mzigo wa namna ile, lakini ninaomba kwa jina la Yesu, uliangalie jina la Yesu, uiangalie damu yake, utusamehe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, ninaomba wale wanaopenda kushirikiana nami kwa njia ya maombi, lakini pia kwa njia ya sadaka zao, ninaomba basi uchukue namba zangu hizi, lakini pia usaidie katika kujiunga kwenye YouTube, uweze kujiunganisha pale mahali ambapo pameandikwa subscribe, pale kwenye subscribe kwenye alama nyekundu kwenye YouTube. Kuna watu wengi wananiombea nife. Kuna watu wanafanya mpaka vitendo vya imani vya kuchonga majeneza, wanaweka majina yangu, jina la mke wangu na majina ya watoto wangu. Naomba mniombeeni sana. Na mimi Roho wa Mungu amenizuia nisilipize kisasi, yani nisifanye maombi ya kurudisha hayo mashambulizi kwao, kwa sababu nikiyarudisha hata kwa sekunde wanaondoka. Kwa hiyo ninaomba tu niombee Mungu anipe nguvu, anipe stamina, anijengee uzio, hata wanaorusha mishale igonge tu kwenye ukuta na kurudi huko. Namba zangu za simu ni 0768 211 785, 0768 211 785, lakini Airtel ni 0692 893 294, 0692 893 294. Mungu ninayemwomba na kumtukuza akubariki sana na kukulinda na kukuongoza katika jina la Yesu, amen. Barikiwe na Bwana.